Tunabakia huko huko Tanzania. Gumzo la sasa katika nchi hiyo pia ni pamoja na mengine linajikita katika kiwango cha adhabu ya bunge la nchi hiyo kwa wabunge wawili wa chama tawala cha CCM, akiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa, ambayo ni kusimamishwa kwa wabunge hao kuhudhuria mikutano miwili ya bunge baada ya bunge hilo kuwatia hatiani kwa madai ya kupotosha na kushusha hadhi ya bunge hilo. Nimezungumza na mchambuzi Nasoro Kitunda akiwa Arusha huko Tanzania, na kwanza nilimtaka atupe mtazamo wake kuhusu adhabu hiyo ya wabunge wa CCM ikilinganishwa na iliyokuwa ikitolewa dhidi ya wapinzani katika awamu zilizopita.
Kumekuwa na malalamiko hayo kwamba mabunge hayo yamekuwa yakiegemea zaidi chama tawala ukilinganisha na vyama vya upinzani, na hasa hichi cha utolewaji wa adhabu katika kamati hiyo ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Mjadala huo nadhani unajikita zaidi hasa katika maamuzi ambayo yametolewa ukilinganisha na maamuzi ya awali ambayo kipindi hicho bunge lilikuwa lina mchanganyiko wa vyama kati ya vyama vya upinzani na chama hicho tawala ambacho siku zote huwa kinashika nafasi hiyo. Hatuwezi tukapuuza hasa hisia hizo za watu na wadau mbalimbali juu ya kujadili namna gani adhabu hizo zinapotolewa hasa kulinganisha na pande hizo mbili.
Ni sawa kuliita bunge la kibaguzi linapokuja swala la kutoa adhabu?
Kuna dhana mchanganyiko. Nadhani hii ni muhimu sana kwa sababu sheria hizi na kanuni hazitoki mbinguni, watu wamezitunga na kuziweka hasa kwa maslahi ya kikundi fulani. Kwa hiyo tusichukulie kwamba maamuzi haya ni ya kutoka mbinguni, lakini mimi ninachotaka kusema kwamba ni muhimu, jamii ambayo hairuhusu mijadala ni jamii ambayo inaweza ikafa hasa katika dhana nzima ya maendeleo.
Kwa mfano, tunapomtazama Gwajima, swala lililompeleka mpaka kufikia katika kupewa adhabu hii ni swala linalohusiana na matamko yake anayoyatoa kuhusiana na chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Matamko haya ya Gwajima yamekuwa na athari kiasi gani katika swala zima la utoaji wa chanjo, wakati tumeona ni kampeni kubwa iliyoanzishwa na kiongozi wa juu kabisa?
Mjadala ulikuwepo sasa inategemea na historia ya namna Tanzania ilivyoendana na kupambana dhidi ya ugonjwa huo wa uviko 19. Ukitizama katika jamii kuna mawazo mseto ambayo ndiyo nadhani Gwajima alikuwa anajaribu kuyaibua hayo mawazo mseto kwamba bado tufanye utafiti wa kutosha, tujiridhishe. Na nadhani hiyo sasa upande wa serikali wanaona kwamba imeleta athari, kwa maana imewapa wananchi katika mkanganyiko, je, wachanje au wasichanje? Na hii unaweza ukatoa takwimu za sasa, kwa sababu tangu chanjo ije zaidi ya chanjo milioni 1, lakini mpaka sasa takwimu zinaonyesha ni watu 300,000 tu ambao tulitarajia kwamba kwa kuzinduliwa kule na hamasa zilizotolewa chanjo hizi zingekuwa chache na zingeisha kwa muda mfupi. Sasa hii pia nayo inaweza ikaleta kwamba huenda mjadala huo umevuta hisia na umebadilisha maamuzi ya watu.
Bwana Nassor, je, unahisi kwamba wale wenye fikra kwamba bunge badala ya kutekeleza hatua ya kusimamia mijadala imegeuka kuwa chombo kinachonyamazisha watu, unapotazama uamuzi huu uliotolewa dhidi ya wabunge hawa wawili?
Na hilo unaweza ukaliona kwa sababu wale watu wote ambao wanaonekana kwamba huweza kulisemea bunge vizuri wanaonekana ni watu watii, lakini hawa ambao unaweza ukasema ni wadadisi wanaonekana kwamba ni watu wa nidhamu. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto hiyo.
Naam, huyo ni Nasoro Kitunda, mchambuzi wa siasa huko Tanzania, kama alivyozungumza nasi msikilizaji.
Humu leo ingekuwa hivyo, lakini wacha tumvumilie. Tulifanya uvumilivu mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo alichozungumza Mheshimiwa Omari Kigua ni kweli kuhusu Mheshimiwa Gwajima na hakuonesha kujutia chochote. Lakini kuhusu Mheshimiwa Jerry Silaa kama alivyosema Mheshimiwa Kigua ni kweli. Yeye alisema amezua tafulani kwa wananchi kuhusu kusema wabunge hawakatwi mishahara, lakini akasema naomba radhi kwa hilo, lakini hakuna mahali ambapo alisema naomba radhi kwa kusema uongo kuhusu wabunge kutokatwa mishahara, kutokatwa kodi. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Shally Raymond yeye alipoongea habari ya Mheshimiwa Gwajima aliunga mkono hoja, lakini Alisema kwa nini Mheshimiwa Gwajima hakugusia nchi zingine, amegusia tu Tanzania, na wakati yeye anajinasibu ana waumini zaidi ya milioni 2,400,000 dunia nzima. Kwa hiyo inaonekana Mheshimiwa Josephat Gwajima yeye aliilenga moja kwa moja serikali kwa matamshi yake ambavyo yanakwenda. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye hili swala la Mheshimiwa Shally Raymond, waheshimiwa wa bunge, si lazima mtu mtaje kwa jina unapomlenga. Wanasheria pia mnafahamu kuna neno linaitwa innuendo. Innuendo ni mahali ambapo unamuelezea mtu au kitu fulani, unamuelezea mtu lakini humtaji jina. Lakini yale maelezo unayoyaeleza hata mtoto mdogo mwenye ufahamu atasema huyu unamlenga fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Josephat Gwajima yeye alilenga moja kwa moja serikali kwa kutumia neno hilo la kisheria, kwa sababu inaonyesha wazi serikali ndio ilituhamasisha kuchanja, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio alianza kuchanja na kutuhamasisha. Sasa ukisema wamepewa pesa wanaoshabikia chanjo, unasema indirect, lakini unailenga serikali. Kwa hiyo ni kweli alikuwa anachonganisha na kugonganisha mihimili. Mheshimiwa Tunza Malapo yeye amethibitisha hapa kwamba Mheshimiwa Gwajima pamoja na kwamba aliuaminisha umma kwamba ninakwenda kwenye hiyo kamati nitapeleka vitu ambavyo nitapeleka ushahidi mwingine ambao hata sikusema hata kanisani. Lakini Mheshimiwa Tunza Malapo aliposimama hapa, ni kweli Mheshimiwa Gwajima hakuwa na ushahidi wowote ambao aliwaaminisha Watanzania wote. Na kuhusu swala la Mheshimiwa Jerry Silaa, ni kweli hata kwenye kikao alikiri kwamba hata yeye anakatwa kodi kwenye mshahara wake. Sasa tunajiuliza alikuwa na nia gani kuambia wananchi jambo ambalo si la kweli. Mheshimiwa Joseph Tadayo aliongelea swala la Mheshimiwa Gwajima kushindwa kuthibitisha swala la viongozi kupewa fedha ili wachanjwe. Alishindwa kabisa. Tulipomuuliza unaweza ukatutajia kiongozi hata mmoja ambao kapewa hela, tena alibabaika sana mpaka kafika mahali akasema, wanakamati mnakumbuka na Hansard zipo, ile hela ni misaada. Lakini tukamwambia kwenye kauli zako hakuna mahali umeongelea swala la misaada, lakini ulisema viongozi wanaoshabikia chanjo wapewa fedha. Lakini kuhusu Mheshimiwa Jerry Silaa, Mheshimiwa Tadayo alichangia kwamba Mheshimiwa Jerry Silaa alishindwa kuthibitisha kwamba wabunge hawakatwi kodi kwenye mishahara yao. Mheshimiwa Ali Kingi aliunga mkono hoja kama wengine, na yeye alisema kwamba ili ukitaka umaarufu unatakiwa uende tofauti na wenzio, na hapa alisema uende kinyume, na akatoa ile mfano, na msikumbuki alisema nini, mchamba wima, ndo alitolea huo mfano. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hiyo ndo hoja ya Mheshimiwa Ali Kingi. Hata hapa bungeni kama kwa mfano mtu akiamua tu kutafuta umaarufu akipanda hapa juu ya meza ataandikwa na vyombo vyote mbalimbali, lakini atakuwa ametenda kosa ambalo si la kawaida, lakini alikuwa anatafuta umaarufu. Hiyo ndio hoja ya Mheshimiwa Kingi. Lakini Mheshimiwa Agnes Hokororo aliunga mkono hoja kama wenzie, na aliunga mkono hoja zote mbili, lakini akaongelea kanuni ya 85 ambayo ya kanuni za kudumu za Bunge za 2020 ambazo zinaongelea utovu wa nidhamu uliokithiri, na akazungumzia kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na hili ni kweli, waheshimiwa wabunge, hakuna uhuru ambao ni absolute, timilifu kabisa, haupo. Hata kwenye sheria kila uhuru una mipaka yake. Lakini Mheshimiwa Sophia Mwakagenda yeye alikwenda zaidi mbali kwa kukoti vifungu mbalimbali vya Biblia ikiwemo Marko